Tutoke hapo Dominic Salamba, tumalizie na ile hapa. Wallace Karia, mgombea au mtetea wa kiti cha urais TFF, peke yake amebaki katika kinyang'anyiro cha kugombea tena. Kipi kimewakwamisha wajumbe wengine wakisema kanuni walizotumia ndo zimewaangusha, kanuni zinambeba aliyopo?
Kwanza mimi sikutarajia utofauti wa hiki ambacho kimeweza kuzungumzika. Yaani huwezi kupata maamuzi tofauti kwenye kamati ambayo imeendesha uchaguzi kwa utaratibu ule ule wa zamani, ni kutengeneza mwendelezo kwenye kile ambacho wamekianzisha. Kwa sababu toka wanaanzisha mchakato wa uchaguzi wanajua endorsement zote anazo mtu mmoja, lakini bado wakatoa nafasi watu waweze kugombea. Kwa hiyo ni system ile ile. Kwa hiyo hata leo kuona watu wanashangaa ni kitu ambacho mimi nawashangaa wao wanaoshangaa, kwa sababu tayari utegemea mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi azungumze nini wakati yeye ndo ameisha uchaguzi akijua na mapungufu yote ambayo yako pale. Kwa hiyo nafikiri hatua sahihi ilikuwa ni mchakato uweze kufuatwa ili haya ambayo yanatokea baadaye taratibu nyingine ziweze kufuatwa. Kwa hiyo watu wamechukua fomu na kugombea wakijua kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kurudi. Si unaelewa? Lakini sasa lazima kuwe kuna sababu. Uweze ukasema kwamba uchaguzi hauko fair na haki wakati hakuna aliyechukua fomu. Unaona? Kwa hiyo utakuwa una reference. Sasa unasema hauna haki vipi? Uligombea? Hujagombea, kwa watu wameingia. Sasa baada ya hii hatua kuna mapingamizi, kuna rufani. Ndio hatua inayofuata. Si mara moja watu waitolewa katika mchakato sawa wa uchaguzi, wakaenda wakapinga wakarudishwa. Sasa ni kama utakuwa unafuatia uchaguzi. Kwa hiyo kilichofanyika hiki ni normal procedure ambayo mwenyekiti lazima angeweza kuifanya, kwa sababu asingeifanya angejikiuka yeye mwenyewe kwenye uchaguzi.
Na waliambiwa hawana endorsement za kutosha.
Hiyo ndio sababu kubwa. Yaani issue ni hiyo, hamna kitu kingine chochote. Wote ni endorsement. Kwa sababu endorsement ilikuwa bakia moja katika zile ngapi? Katika zile 47. Kwa hiyo bakia moja. Kwa hiyo na wao wako watu wanne si watano. Kwa hiyo isinge, na hata kama ungepata hiyo moja, bado takiwa at least wanazo ngapi? Tano. Kwa hiyo hii ambacho kimefanyika ndiyo sehemu ya kuanzia kuweza kutafuta haki ya hili jambo.
Na kuna watu walikuwa na doubt, wanasema kwamba kwa maana uchaguzi umetangazwa, Karia tayari na 46 endorsement, ni kwamba alianza kufanya kampeni za uchaguzi kabla ya tume ya uchaguzi kutangaza uchaguzi.
Nasemaje? Yaani kwamba yote hayo kwa kamati ya uchaguzi huwezi ukayapata majibu.
Kwa nini sasa?
Kwanza mwenyekiti wa kamati anachaguliwa na nani?
TFF.
Ambaye ni nani? TFF. Kwa hiyo obviously.
Rais mwenyewe.
Kwa hiyo ni mtu ambaye atakwenda pale kukaa na kufuata utaratibu uliopo. Kwa hiyo ndio maana pakawa pana muda wa mapitio, kutoa majina, mapingamizi, na kuna hatua zipo, sio hatua ya mwisho hiyo. Kwa hiyo naamini kwamba from there sasa wale wote ambao wameanguliwa ndio wakati wa sasa hii wa kuanza kutafuta haki yao wapi ilipo.
Na wanasema kwamba uchaguzi uliisha ile siku ile somebody ni Moshi au Arusha, sio kwamba wajumbe walimpitisha.
Sasa yaani mimi sitaki kuzungumzia utaratibu ambao siuamini. Mimi nitazungumzia ninachokiona kwamba kinataka kufanyika. Kwa hiyo ukianza kuniambia uchaguzi ulimpitisha wao, yani ni kama wao wana taratibu zao. Wakiwa ndani wao wanajua na wako sawa kwa utaratibu wao. Sisi tulio nje tunaona hapako sawa. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia, ndio maana kuna mamlaka, kuna BMT na sehemu zingine watakwenda kuangalia na kuanza kutuambia kipi ni utaratibu ulio sahihi. Kwa hiyo cha msingi ni kusubiri hapo.
Sasa Dominic, kwa maoni yako wewe hapo. Sasa hapo kama Dominic, palipovuja ni wapi?
Iliko wazi, taratibu na kanuni hazijafuatwa za BMT hasa ukiangalia hazikuwa sahihi, lakini pia hata katiba ambayo wanaitumia au kanuni za uchaguzi hazikupitishwa na BMT bado. Kwa hiyo tuendelee kusubiri.
Lakini hizi kanuni labda BMT hawajapitisha, Baraza la Michezo Tanzania. Lakini vipi kwa wadau ambao ndo kanuni hizo ambazo wenyewe walizipigia tiki?
Brother, lazima uwe serious na maswali yako. Sasa unavyoniambia wadau, kwani nani ambaye ndio monitor? Anaongoza mpira, anaongoza vyama vyote vya mchezo? Nani ambaye ana regulate sera za michezo? Sasa wewe utapitishaje yeye ajui sasa? Yaani yeye ndio regulator wa kila kitu. Yeye ajui, alafu unasema unapitisha.
Lakini zinafanya kazi hivi sasa hizi kanuni.
Zinafanya kazi wapi? Huu ndio uchaguzi wa kwanza unafanyika brother. Unafanya kazi vipi? Huu ndio uchaguzi wa kwanza umeenda kufanyika. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri. Kwani tayari rais kapatikana?
Wanavyosema bado swala la muda.
Sasa hilo ni wao, mimi siwezi kulizungumzia, kwa hiyo tuendelee kusubiri.
Tukamilishe na hivi Dominic. Maoni yako kwenye hili kuendea hata uchaguzi ujao na kwa maslahi ya mpira wetu mpana wa Tanzania.
Nafikiri kikubwa ni kufuata taratibu na kanuni za sheria zilizopo. Yaani hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Taratibu zipo zimewekwa ziweze kufuatwa. Taratibu ukifuatwa hakuna kelele. Na ukiangalia uchaguzi wa 2017 ulifanyika. Karia aliingia madarakani, ulisikia kuna kelele yote? 2021.
Hakuna.
Kwani sisi kuna kelele? Maana kuna kitu hakipo sawa. Panapokuwa pako shwari, hakuna ambaye anaweza akatoka akazungumza. Sasa utakuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuona kwamba Kila kitu kinakuwa sawa kwa kila mtu. Yaani vitu viko sawa kwa mtu fulani. Yaani kila kitu kiwe sawa kwa kila mtu. Utaratibu ufuatwe kwa kila mhusika.
Kwa maana hapa Dominic, kitu ambacho cha muhimu ni kanuni zibadilike,
Ndio. Nafikiri umeelewa vizuri zaidi.
zifuate mwongozo, uongozi wa mpira.
Hivyo ndo maana yangu kubwa. Mafanikio hasa katika soka lao la ndani ambayo wameweza kuyatawala. Kwa sababu unapozungumzia kombe kubwa ni lile ambalo liko ndani ambalo wanaendelea kushindania. Hasa kwa upande wa Tanzania unapozungumzia timu ya kwanza ni Yanga Afrika ndio ilikuwa imeanzishwa. Lakini pia ukizungumzia timu ambayo imekuwa ina mashabiki wengi kwa Tanzania utazungumzia ni Yanga Afrika. Lakini bado timu ambayo imechukua mataji mengi ya ndani ni Yanga Afrika. Kwa maana ndio timu ambayo imeweza kufanikiwa zaidi kupata mataji mengi ya ndani kwa maana katika ligi ambazo ziko ndani. Kwa hiyo katika hayo yote ukizungumzia kwamba ni timu ambayo ni kubwa kuliko timu zote, unakuwa hujakosea, kwa sababu ukubwa na ukongwe wake unaakisi kile ambacho wameweza kukusanya hasa katika mashindano ya ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Wanasema kwamba domestic trophies zote Young Africans ameweza kuzidominate inavyotakiwa. Pengine Young Africans msimu huu wamefaulu wapi?
Nafikiri ni mwendelezo wa kile ambacho walikifanya katika misimu mitatu iliyopita. Yanga tokea tu baada ya kuwa ime struggle miaka ya nyuma na kukosa ubingwa mara nne mfululizo, waliamua kukaa chini na kufanya, yaani kama walifanya reform kwenye timu yao, kuanzia kwenye management, lakini pia kwenye namna ambavyo wanaweza wakasajili na hata kwenye structure nzima ya uongozi. Waliingia vijana, lakini pia wakapata ufadhili wa Ghalib Said Mohamed akaingia akatia nguvu, na mfumo mzima wa uendeshaji ukabadilika, wakaanza kuendana na ambavyo soka sasa linakuwa linahitaji. Kwa hiyo from there imekuwa ni historia. Kila msimu wamekuwa wakiimprove, kila msimu wakifanya maingizo kwenye timu yao na kufanya iweze kuwa imara kuliko msimu uliopita. Lakini kubwa zaidi ni kuweza kufanya engagement ya mashabiki wao. Sasa hizi unaweza kuona wanafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuengage mashabiki kuwa ni wanachama wakiweza na kusana, lakini pia ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina sponsors wengi kwa ndani, kwa maana kwamba wametengeneza mazingira mazuri na rafiki ya kuweza kuwavutia wawekezaji, kuwavutia wadhamini na wafadhili kwa timu yao, na kuwa ni timu ambayo ina kipato kikubwa na kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kusajili, kama sio kuweza ku maintain wale ambao wako nao. Kwa nachokiona ni kwamba ni mwendelezo kwenye kile ambacho walikuwa wamekianza chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, lakini pia na makamu wake Arafat Haji na kamati ya utendaji ambayo imekuwa ikifanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba wana maintain kile ambacho wanacho msimu hadi msimu.
Tulimsikia mwalimu wa Simba Fadlu Davids akisema kwamba Yanga ilikuwa bora on and off the pitch. Na tumemsikia Miloud Hamdi ambaye sasa hivi ni kocha wa Ismailia ya Misri akisema kwamba msimu huu Yanga ni bora ndani na nje ya uwanja. Sasa katika kuonesha ubora huo, Engineer Hersi Said ambaye ndio rais wa Young Africans amesema kwamba katika ahadi zake zilizobakisha moja ni kujenga uwanja, na wamepata ridhaa kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo uwanja utadondoka pale Jangwani. Pengine hii wananchi ahadi wanahisi kwamba isiyodanganya toto kwao au kwamba jambo linaenda kukamilika, Young Africans kuwa na uwanja wake wa mechi.
Nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni kupata lile eneo, kwa sababu eneo ambalo walikuwa nalo lilikuwa halitoshi, halikidhi vigezo vya kuweza kuwa na uwanja mkubwa ambao walikuwa na uhitaji. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wapate baraka za serikali ili kuweza kuongeza.